Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah thumma salatu ba'du wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Ikhwani al-ajillah, kwa hakika tunaendelea kuishi ndani ya kumi la mwisho, kumi ambalo ni la itqu minan nar, la kuachwa huru wale wote ambao walikwisha sajiliwa kwenda motoni, kumi ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akijipinda katika ibada na kujitahidi kuliko katika makumi mengine. Mama Aisha radhiallahu anha anasema, kana nabiyu sallallahu alayhi wasallam yajtahidu fil ashr al awakhir ma la yajtahidu fi ghairihi, alikuwa akijitahidi sana katika kumi la mwisho, kujitahidi ambako alikuwa hajitahidi katika makumi mengine. Hadithu rawahu Muslim. Akasema tena Mama Aisha radhiallahu anha, kana nabiyu sallallahu alayhi wasallam idha dakhala al-ashru shadda mizara wa ahya layla wa ayqadha ahla. Hadithu muttafaqun alayhi, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa linapoingia kumi la mwisho anajipinda kwa ajili ya ibada, anawaamsha wakeze na anauhisha ule usiku, kwa maana ya kwamba alikuwa halali yeye na familia yake. Sasa huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu ambaye hana dhambi, tunajua ni maasum, lakini alikuwa hivyo mbele ya Mola wake Subhanahu wa Ta'ala katika kumi kama hili. Sikwambii mimi na wewe tunatakiwa tufanye zaidi katika kujipinda katika kumi hili. Si hivyo tu, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kujitahidi kwake alikuwa akikaa itikafu 10 days katika kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kana yatakifu fi kulli Ramadhan asharata ayyam, alikuwa akikaa itikafu siku 10 katika kila Ramadhani. Leo mimi na wewe tunakoroma hata katika masiku ambayo ni masiku ya kuitafuta Lailatul Qadri. Ni msiba mkubwa sana. Chukua fursa hii, kama hukuwahi kukesha tokea kumi la mwisho kuingia, jitahidi hata ule usiku wa mwezi 27 ambao ndio usiku ambao Mtume aliashiria hasa Lailatul Qadri yapatikana humo. Yule ambaye anaikusudia hasa Lailatul Qadri aikusudie usiku wa mwezi 27. Man kana mutaharriha falyataharraha fi lailati sabi wal 20, hadithu rawahu Muslim. Kwa hiyo Lailatul Qadri hii tukiipata tunapata fadhila kubwa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaielezea, Lailatul Qadri khairun min alfi shahrin, usiku wenye heshima ukikudiriki unafanya ibada ni kama vile umefanya ibada kwa muda wa miezi 1000. Miezi 1000 ni sawa na miaka 83 na miezi 4. Ni fadhila kubwa. Kwa usiku mmoja unaandikiwa thawabu za miaka 83 na miezi 4 ambayo ni sawa na miezi 1000. Tanazzalu almalaikatu waruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amrin salamun hiya hatta matla'i alfajri. Ni usiku mtukufu sana ambao hauna mfano wake, ndio usiku ulio mtukufu kuliko masiku yote katika masiku ya dunia hii. Kwa hiyo chukua fursa hii kwa ajili ya kujipinda kwa ajili ya ibada katika masiku haya yaliyobaki. Lakini baada ya hapo kinachofuata ni nini sasa? Kinachofuata baada ya utekelezaji huu wa nguzo ya nne katika nguzo tano za Uislamu ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa taufiki ya kufunga. Ni yaumul Eid, walitukabbiru llaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun, kwamba siku ya Eid ni siku sasa ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa vile alivyotuongoza katika kutekeleza ibada tukufu ya saumu. Ni siku ya Eid al-Fitri. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha kuitekeleza hii nguzo ya nne ambayo tunaimalizia sasa. Lakini baada ya hapo tunaingia katika sala ya Eid ambayo walillahi alhamdu, Eid hii mwaka huu kitaifa inaswaliwa katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Sisi ndio wenyeji wa salatul Eid kitaifa mwaka huu, na sala ya Eid itaswaliwa katika viwanja vya Mnazi Mmoja majira ya saa 1:30 asubuhi siku ya Alhamis tarehe 13 au siku ya Ijumaa tarehe 14, inategemea muandamo wa mwezi. Kwa hiyo swala itaswaliwa hapo. Waislamu wa mkoa wa Dar es Salaam watamiminika katika viwanja vya Mnazi Mmoja majira ya saa 1 asubuhi, lakini mchana saa 8 ni katika viwanja vya Karimjee. Viwanja vya Karimjee, katika viwanja vya Karimjee, Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan Kwa mara ya kwanza atakuwa ndiye mgeni rasmi wa baraza la Eid al-Fitr insha Allahu taala. Atajumuika Mheshimiwa Waziri Mkuu, watajumuika wastaafu, waheshimiwa marais wastaafu Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Alhaji Ali Hassan Mwinyi, Dr. Ghalib Bilali, mabalozi na viongozi wengine mbalimbali katika viwanja vya Karimjee. Ni kuanzia saa 8 mchana siku hiyo ya Eid insha Allahu taala. Tuitumie sala ya Eid kwa kusameheana, tuitumie sala ya Eid kutembeleana, tuitumie salatul Eid kutembelea ndugu na jamaa. Hata ndugu ambaye mmekatana udugu, ungana naye mmalize matatizo yenu kwa utukufu wa sala ya Eid. Ni siku ya kupatana, ni siku ya kupongezana, ni yaumu tahnia. Taqabbal Allahu minna wa minkum. Tupeane mkono wa Eid na tutakiane kila la kheri, kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunawakaribisha sana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azitakabali funga zetu, awasamehe wazee wetu waliotangulia, awarehemu maiti wetu, aendelee kuibariki nchi yetu na kuijalia kuwa ni nchi ya amani na utulivu kwa baraka zake. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Shukran sana. Lakini kwa kumalizia, pengine kuna Watanzania ambao wanakutazama hapa kupitia digital platform yetu at East Africa TV, na pindi tu baada ya kumalizika mfungo wa Ramadhani, basi maisha nayo pia yanakuwa yanabadilika. Rai yako katika maisha baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini pia katika usherehekeaji wa sikukuu hizi za Idi, unawaambia nini Waislamu wote?
Na kwa hakika maisha hayatakiwi yabadilike baada ya Ramadhani. Yale ambayo tuliyojifunza ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tunatakiwa tuyaendeleze. Tulihurumiana sana ndani ya Ramadhani, tulipendana sana, tulisameheana, tuliacha hata kusengenyana, mtu kumteta mtu mwingine, tuliacha hata kusema maneno machafu. Mikono yetu tuliizuia kuchukua vya haramu, rushwa, kutoa ama kupokea. Miguu yetu tuliizuia kwenda kwenye maeneo ya haramu. Kumbe inawezekana. Yale ambayo tuliyoyaacha tunatakiwa tuyaendeleze baada ya Ramadhani. Man kana yaabudu Ramadhana fa inna Ramadhana sayantahi, yule ambaye aliyekuwa akiiabudia Ramadhani, Ramadhani itaisha. Wa man kana yaabudu Allaha fa inna Allaha hayyun la yamut, na yule ambaye anayemwabudu Mwenyezi Mungu basi Mwenyezi Mungu yu hai na hata kufa milele, aendelee kumwabudu. Kwa hiyo tusiiabudie Ramadhani, bali tuendelee kumwabudu Mola wa Ramadhani, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo si jambo lenye kupendeza hata kidogo kurejea katika maasiya baada ya Ramadhani. Tutende mema mpaka tunakutana na Ramadhani nyingine. Tukifanya hivyo, lile lengo litakuwa limefikiwa, la'allakum tattaqun, ili mpate kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na nawahusia Waislamu katika kusherehekea siku hii. Hii ni siku tukufu sana, yaumul Eid. Inna likulli qaumin eidan wa hadha eiduna. Kila watu Mtume anasema wana sikukuu yao, na hii ni sikukuu yetu sisi Waislamu. Lakini sikukuu yetu sisi ina mipaka. Inna likulli malikin hima wa inna hima Allahi maharimu. Kila mfalme ana mipaka yake, na mipaka ya Mwenyezi Mungu ni yale aliyoyaharamisha. Si vyema tukaisherehekea sikukuu hii kwa kutenda mambo ya haramu, kwamba ikawa sasa ile siku ya Eid wewe ndio unatenda dhambi kwa kuzini, kwa kunywa pombe au kwa dhambi ya namna yoyote ile. Ni siku tukufu sana ya kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Man asa Allah fi yawm al-Eid, man asa Allah fi yawm al-Eid fakaannama asahu fi yawm al-wa'id. Tunaelezwa kwamba mwenye kumuasi Mwenyezi Mungu siku ya Eid kama vile amemuasi Mwenyezi Mungu katika siku ya Kiyama. Kwa hiyo tujihadhari sana na siku hiyo tukufu na zile siku ambazo zinazofuata. Lakini pia twende katika maeneo salama sisi na watoto wetu. Tuwapeleke watoto wetu maeneo salama wakacheze, wakafurahi. Tusiwapeleke maeneo hatarishi, maeneo ambayo sisi tutapata dhambi na wao watoto wetu tutawatia katika mtihani. Kwa hiyo tumuogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika masiku haya ya Eid al-Fitri. Wajazakumullahu kulla khairin wa kullu amin wa antum bi khairin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.